Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unanisikia hapo vizuri kaka?
Naam.
Naam, bila kuchelewa inshallah tunaye Sheikh wetu Sheikh Abdul Hamid Yusuf, Allah mhifadhi, ametuandalia mada inayosema YALIOKUJA KUHUSU UCHAWI katika kuendelea na kitabu cha Tauhidi mlango wa 24. Allah kaka, kwako Allah kuhakikisha.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam, tuko Islam, tunaendelea na kitabu chetu cha Tauhid. Tumefika kwenye mlango wa 24. Anasema mwandishi, babu ma jaa fi sihr, mlango unazungumzia uchawi. Wa qaulu llahi taala, na kauli ya Allah, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wamejua yale walionunua akhira hawana fungu. Wa qawluhu yu'minuna biljibti wattaghut, wanaamini uchawi na wanaamini mashaitani. Waqala Jabir at-tawaghit kuhanun kana yanzilu alayhim ash-shaytanu fi kulli hayyin wahidun. Jabir akasema tawaghit, taghut ni wafumu na shaitani walikuwa wakiwateremkia katika kila kijiji au katika kila mji, alikuwa anashuka shaitani mmoja, anashuka shaitani mmoja. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Huraira anasema Mtume amesema. Abu Huraira anasema Mtume amesema, ijtanibu sab'a almubiqat, jikingeni na visaba vyenye kuhilikisha. Qalu ya Rasulallah wama hun? Qala ash-shirku billah was-sihr Wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqq wa aklu riba wa aklu mala al-yatim والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Akhraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jikingeni na visaba vyenye kuhilikisha. Wakamuuliza Mtume, ni vipi hivi? Akasema kumshirikisha Allah na uchawi na kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki, na kula riba na kula mali za mayatima na kukimbia siku ya jihadi fi sabilillah, siku ya kutambaa, siku ya kurampei. Na la saba, kumzingishia au kumzingizia mwanamke aliyekuwa mbali na zinaa, aliyeghafilika kwayo, mwaminifu kabisa, kama ni mzinifu au kama mzini. Akhrajah, walipokea Bukhari na Muslim. Wa an Jundub marfu'a haddu sahir darbuhu bisayf. Jundub anapokea hadithi nafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jundub anapokea hadithi nafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hukumu ya mchawi ni kumpiga upanga. Rawahu Tirmidhi wa qala sahihu annahu mawquf. Alipokea Imamu Tirmidhi akasema na sahihi ya hadithi haifiki kwa Mtume, inaishia kwa sahaba ambaye ni Jundub. Wa fi sahihi al-Bukhari, hata sahihi al-Bukhari, an Bajalata ibn Abada qala kataba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an iqtulu kulla sahirin wa sahira qala faqatalna thalatha sawahir. Sahih Bukhari, Bajala ibn Abada anasema Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kipindi alikuwa kiongozi, aliandika, yani aliwaandikia viongozi wake wa dola yake wenye wako chini yao, wenye wako chini yake, kwamba hukumu inasema ya nchi, mkimpata mchawi wa kiume auliwe, pia hata mkimpata mchawi wa kike auliwe pia. Wanasema tulipopata hiyo hukumu ya Umar tumewaua wachawi watatu, yani walifichama wakatafutwa wakapatikana watatu na ushahidi ukathibiti wakauliwa. Wasaha an Hafsata radhiyallahu anha annaha amarat biqatli jariyatin laha saharatha faqutilat. Na imesahihika kutoka kwa Hafsa, Allah amrejee, mke wa Mtume, kwamba aliamrisha auliwe kijakazi wake, alimroga. Hafsa alikuwa na kijakazi wake mrozi, akamroga, akaamrisha auliwe. Wakadhalika sahha an Jundub qala Ahmad an thalathatin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndivyo imesihi kwa Jundub. Imamu Ahmad anasema kwa hiyo hao ni masahaba watatu ambao imesahihika kwao kumuua mchawi. Huo ndio mlango wetu wa leo, ni mfupi, lakini sharhi mara nyingi inakuwa ndefu. Leo huenda tukagusa faida kadhaa, tukagusa faida takriban 8, akisha zingine tutazimalizia mlango mwingine inshallah. Ama faida ya kwanza hatuzitaja tena, kwa kifupi tunaingia moja kwa moja kwenye mlango. Babu majaa fi sihr, tuko katika uchawi. Uchawi ni nini? Ndio faida ya kwanza. Katika lugha uchawi wanautumia wakimaanisha ma khafiya wa latufa sababuhu, ni kile kitu ambacho kimefichama au sababu yake iko nyepesi na ndogo. Wa minhu summiya as-sihr wa minhu summiya as-sahar li akhiri al-layl, ni kitu kilichofichamana, ndio maana uchawi, na ndio maana mwishoni usiku katika lugha ya Kiarabu kunaitwa as-sahar, yani uchawi kwenye Kiarabu unaitwa as-sihr, na mwisho wa usiku unaitwa as-sahar. Walmustaghfirina bil ashar, jamu ya sahar. Allah anawasifia watu kwenye suratu Ali Imran, akafika anamalizia mwisho anasema walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao wanatabia kuamka mwishoni usiku wanamuomba Allah msamaha, wanamuomba Allah msamaha. Ndio wakati nyeti wa kuomba msamaha mwishoni mwa usiku. Na hata daku katika lugha ya Kiarabu, daku inaitwa as-sahur. As-sahur yani anafanana na uchawi, sihir, as-sahar, as-sahur kineno kimoja. Kwani ni kwa sababu inaliwa mwishoni mwa usiku, inakuwa imeficha maana. Kila kitu ambacho sababu yake imeficha maana kinaitwa hilo jina, na ndio maana uchawi ukaitwa hilo jina katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu sababu yake inaficha maana. Kwa hiyo neno kilugha huwa halina athari kwenye matumizi. Neno linaweza likawa kwenye lugha lina maana mbaya, lakini likatumiwa. Mfano, wale watu wawili waliokuwa jela na Yusufu nabii alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, walipomsimulia Yusufu ndoto zao, mmoja amesemaje? A'siru khamra inni ara fi lmanami anni a'siru khamra, mimi nimeona usingizini na kamua pombe.
Anakamua juisi. Kwa hiyo juisi ikaitwa pombe kwenye lugha, lakini haina maana kwamba kwenye matumizi ni haramu, kwa sababu maana ya lugha tofauti kabisa na maana ya matumizi. Kwa hiyo asijifikirii mtu kwamba sasa kumbe daku sasa ni neno linafanana na neno la uchawi katika lugha ya Kiarabu, kumbe daku ni haramu. Alibratu bilhaqaiqi walmaani la bilalfadhi walmabani. Kinachotazama kwenye sheria ni uhakika wa jambo, hapana muundo wa kitu na majina. Tuende kwenye sheria. Sheria inafasiri uchawi ni nini? Ni kula usiku? Ni kuamka usiku naomba dua? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kwenye sheria na matumizi uchawi uko sempuli mbili. Sempuli ya kwanza ni fundo, fundo na maneno, uqadun wa ruqa. Uchawi uko sempuli mbili kwenye uhakika wa mambo, na sheria inautambua uchawi kwenye hizi sempuli mbili. Ya kwanza ni mafundo, kufunga mafundo na maneno, ruqya za kishaitani. Haya maneno ndiyo anayotumia mchawi ili kupata mashaitani. Yaani mashaitani yatamsaidia kwenye mambo yake anapotaka kuroga, lakini Allah alibatilisha habari za uchawi kwenye neno lake katika Qur'ani, Suratul Baqara aya 201, aya 202, akasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, msiogope uchawi, hauwezi ukamzuru yoyote isipokuwa Allah hataki. Na sempuli ya pili ya uchawi ni madawa. Kuna madawa huwa yanatumiwa kwa sababu ya kumroga mtu mwilini mwake au kwenye akili yake au katika kutaka kwake au katika kumili kwake. Wanakoroga kwenye mwili, unakuwa hauwezi kutembea, unabaki mgonjwa umelala, ni madawa nakupa. Au kwenye akili haifanyi kazi tena, akili inakuwa haitumiki, inakuwa sio ya kawaida, madawa. Au wanakuroga kwenye kutaka, kwenye matakwa yako, unakuwa unataka kinyume na jinsi watu wanastahili kutaka, au unataka vitu ambavyo si rohoni mwako vipo, au kumili kwenye kitu ambacho haungemili kwacho. Ndio pale unakutana kuna wakati wanakupa madawa, unajikutana unampenda mke wako au mwanamke mwingine kana kwamba ni mnyama, yanakuwa na mapenzi ya minyama eh? Kuna ka video kamoja mtu mmoja amenirushia, mwanamke alienda kumroga mume wake, akawa hamuachi popote penye yupo na yeye yupo, akaacha kazi, mambo yake yote akasimama, yuko nyuma mwanamke.
Nadhani wengi miongoni mwenu washakaona video. Na pia wanaweza kufanya aksi ya hicho kitu, wakamfanya mtu akamchukia mke wake au akamchukia hata mtu wa karibu yake, chuki kubwa, au ukajikuta unapiga picha ya vitu kwenye akili yako kinyume na jinsi vilivyo, yaani unaona kinyume. Na kuna wakati unaweza kufikia hata kwenye mwendo wazimu, unaweza kuruka kwa mwendo wazimu. Haya yote sheria inayatambua. Kwa hiyo sasa, uchawi hukumu yake nini? Ni kisheria, tushaujua hukumu yake nini. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema ikhtalafa fi hadha ahlul ilm faminhum man qala innahu yakfur wa minhum man qala innahu la yakfur. Ulama wametofautiana kauli mbili kwenye uchawi. Kuna wenye wamesema mchawi anakufuru, kwa kafiri moja kwa moja. Kuna wengine wakasema hakufuru. Lakini Sheikh anasema ukichunguza vipengele vilivyotangulia utagundua kama uchawi, kusema umpate hukumu ya mchawi inaomba pia hukumu uigawe kwenye migawanyo miwili. Mgawanyo wa kwanza shirkun, kuna uchawi ambao ukiufanya tu uchawi ushakuwa mshirikina, ndio ule uchawi wa kutumia maneno ili mashaitani watumike nao, yaabuduhum wa yataqarrabu ilayhim, ndo pale penye unawaabudu mashaitani na kujikurubisha kwao ili uwatumie wa ambaye unataka kumroga. Huyo ni ukafiri na ni shirki bila shaka. Lakini kuna faida jalila, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, kipengele cha pili cha uchawi, ule uchawi wa madawa. Unampa mtu madawa anakuwa mwendawazimu. Unampa mtu madawa anapiga picha ya vitu kinyume jinsi vilivyo. Unampa mtu madawa anampenda mtu mapenzi ya mnyama. Anasema huyu sio ushirikina, ni udwanu wa fisq, inakuwa ni uadui na uovu. Kwa hiyo sio kila mchawi anakuwa ni mushrik kafir. Masala yako na khilafu, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen aliyachakachua. Kisha kafa anasema na ushahidi wa kuonyesha kwamba uchawi wa kwanza ni shirki, kwa sababu unapotumika na mashaitani na kudili nao mara nyingi yanakuwa na kuamrisha ushirikina. Allah anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wakafata yale mashaitani waliosomea kwenye ufalme wa Suleiman, yale wasomea kwenye ufalme wa Suleiman.
Kuna kisa hapa, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru. Suleimani hakuwa kafiri, mashaitani ndio wamekufuru. Yuallimuna nnasa sihr, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta, na ule ambao umeshushiwa malaika wawili huko Babiloni, nao ni Haruta na Maruta. Hao malaika wawili. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hao malaika wawili walipokuja na huo uchawi walikuwa hawamfundishi yeyote mpaka wamwambie jamaa. Walikuwa wakitaka kufundisha uchawi na kuambia jamaa ni fitna, fala takfur, sikufuru. Wanakuonyesha uzuri wa uchawi. Ukiwa mchawi utafikia mambo ambayo watu wengi wanataka kuyafikia hawayafikii. Ukiwa mchawi unaweza kupata mapesa Freemason kwa leo, lakini wanakwambia ni fitna, kwa kafiri. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Lakini usiwi, aya ni ndefu tunaikata, usijali, hawezi kumdhuru yeyote mpaka Allah atoe idhini. Wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfa'uhum, wanasoma yenye kuwadhuru hayawanufaishi. Uchawi unadhuru fil haqiqa, hauna manufaa hata kwenye uwinje ukiona kama kuna manufaa au hata ukifaidika kiasi fulani, lakini uhakika utadhurika. Unaweza ukaingia kwenye Freemason ukapata mapesa kweli mashallah, lakini kuna siku yatakutokea puani. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Walaqad alimu, na wanajua fika kabisa wachawi hayo wanayoyasoma siku ya Kiyama hawana fungo. Kwa hiyo hii aya inaonyesha wazi kama uchawi wa kutumika na mashaitani, majini, mashaitani ni shirki. Lakini ule uchawi wa madawa mwenye nao hakufuru, anakuwa ni mwenye kufanya maasi adui. Ndio maana kwenye sheria dalili za mwisho mwisho mlango, mwishoni mwa mlango mmesikia dalili hukumu ya kumuua mchawi. Na haya masala tuyazungumza vizuri sana inshallah darasa litakalokuja. Kwa hiyo ikiwa kwamba mchawi ni kafiri, kuuliwa kunaeleweka, anauliwa kwa sababu ni murtad. Man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake muweni. Kwa mchawi wa kutumia mashaitani anauliwa kwa sababu ni murtad, ameritadi. Cha dini na mashaitani maanake wewe ulikubali kuwa mushrik na kuacha Uislamu. Hata ukiingia msikitini kusali, wewe ni murtad. Hukumu yako kwenye dola ya Kiislamu au sehemu kwenye hukumu ya Kiislamu unauliwa. Ulama tu wako na mzozo kidogo. Mzozo wao ni upi? Je, mchawi akikamatwa akasema mimi nataka nitubie, natubia, najutia uchawi wangu, natubia, tukubali tauba yake au tunaikataa? Hapo ndipo penye ulama wako na mzozo kidogo. Kuna wenyewe wanasema akishakamatwa hakuna kukubali tauba yake, anauliwa tu hata akitubia. Lakini Sheikh anasema sahih Akitaka kutubia wamkubalie toba yake, kubalie toba yake, kubalie toba yake. Na wengine wanasema amna tauba ya mchawi, auliwe tu, hata mkimsamehe kesho ataenda kuroga tena. Kisha insha Allah, kama kisa anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, akubaliwe tauba yake. Lakini ule uchawi wa madawa ule mwenye nao anauliwa kweli, lakini sio kuritaji. Anauliwa kwa sababu ya kumziwia asiendelee, anawadhuru wengine. Kwa hiyo mchawi anauliwa tu daima, na haya masala tutayachakachua inshallah mwishoni mwa darsa litakalokuja lingine. Lakini wewe pata faida kwamba hukumu ya mchawi anauliwa kwa sempuli zake zote mbili, anauliwa kwa sempuli zake zote mbili. Lakini masala ya kumua mchawi sio kwa ahad minan nas, sio kwa fulani. Na ule ni mchawi, mimi nitampa sumu. Ule ni mchawi, tumekamata mchawi tumempiga mpaka tukamuua. Masala hayaendi hivyo kwenye dini. Hiyo ni hukumu ya kiongozi. Mkimkamata mchawi, msimpe adhabu nyinyi, mpelekeni kwa kiongozi wa Kiislamu, mpeleka ndio kiongozi anatoa hukumu. Kama yuko katika nchi inaruhusu na Waislamu wana nguvu, anauliwa. Kama yuko kwenye nchi ambazo sivyo ilivyo, basi viongozi wanachukua hukumu kutokamana na wao jinsi wanavyoona. Kwa hiyo ndio hukumu ya mchawi, na sheria ya Kiislamu imeenda kwa mpangilio kabisa. Lakini sasa usiogope uchawi, la yuathiru biqalbi al-a'yan ila a'yan ukhra li'annahu la yaqdir ala dhalika illa Allahu azza wa jalla. Uchawi hauwezi ukamdhuru mtu, kwa sababu mtu kudhurika hilo liko kwenye utashi wa Mola. Mtume anamwambia aje watu, la amliku lakum darran wala nafaa, siwezi yani similiki kukudhuruni wala kukunufaisheni. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kumdhuru mtu na kumnufaisha Allah na kumnufaisha mtu ni Allah. Wa innama yukhayyalu ila almashhur anna hadha ash-shay inqalaba wa hadha ash-shay taharrak au masha wa ma ashbaha dhalik. Uchawi habari zake tu ni mtu kutasawar, yani aliyerogwa kuona kitu kiko kinyume na jinsi kilivyo, au hichi kitu kimegeuka au kimetembea. Yani ni kama kurogwa macho. Uchawi ni kama kukuroga macho. Ukitazama habari za uchawi wakati wa Musa nabii alayhi salatu wassalam na wale wachawi wa Firauni, tutani kwa ni hivyo. Allah anatusimulia wazi, falamma alqaw saharu a'yuna nnas, walipotupa uchawi wao wakaroga macho ya watu. Sio kile kitu ndio kimekuwa Kimebadilika, ni macho ya watu ndio yamerogwa. Na Allah tena akasema wale wachawi walipotupa uchawi wao, Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipiga picha kwamba zile fimbo na zile kamba ziko zinatembea, kumbe hazitembei. Ndio maana yake, kumbe hazitembei, yaani wanakuroga macho yako wewe. Faalqaw hibalahum wa isiyahum waqalu bi'izzati fir'aun inna lanahnu alghalibun. Walipotupa kamba zao na fimbo zao, wakaambia Firaun, sisi tutashinda leo, tutamshinda Musa. Musa yeye anaona kama zinatembea, kumbe hazitembei. Allah anasema kwenye Qur'an, qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu. Kwa hiyo uchawi ni kuroga tu macho ya watu. Faida ya tatu, sasa sisi tuko kwenye kitabu Tauhid, uchawi unakuja aje? Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, lianna min aqsami sihri ma la yataatta ghaliban illa bishirk. Tukisoma tauhid inabidi tusome pia shirk, inabidi pia tusome ashirk, ndio tutajua tauhid. Fashayatinu, mashaitani, la takhdimu linsana ghaliban illa limaslaha, mashaitani hawakubali mara nyingi kuwasaidia binadamu isipokuwa kwa maslahi. Wa maalum anna maslahata shayatin, maslahata shaitan, na inajulikana maslahi ya mashaitani kwa binadamu ni yapi? Mashaitani wape pesa, afwan, wanadamu wape pesa mashaitani, ndio maslahi ya kutumika na wanadamu? Hapana. Maslahi ya mashaitani, Allah anatuambia wazi, maslahi ya mashaitani kwa wanadamu ni kuwapoteza. Inna shaitana lakum aduu fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui, mfanyeni kabisa ni adui. Shaitani ni adui, mfanyeni kabisa kama ni adui. Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma. Bani Adam, asikupotezeni sheitani kama jinsi alivyomtoa baba yenu na mama yenu peponi, asikufitinisheni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, yeye anakuoneni yeye na kabila lake wanaye, nyinyi hamumuoni. Rabbi bima aghwaytani la aqudanna lahum ala siratin mustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Allah umenipoteza na mimi nitakaa kabisa na wanadamu kidete, nitawajia pande zote, pande wa kulia, wa kushoto, nyuma, mbele, Nitajitahidi tu wanadamu wasiwe na kushukuru, wasikuabudu. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan, simekuaidini wanadamu msimwabudu shaitani. Alla ta'budu shayatin, msiabudu mashaitani. Kwa hiyo dili la mashaitani na wanadamu ni kwa sababu wafanye shirki. Kwa hiyo mashaitani huwa hawasaidii binadamu isipokuwa kwa maslahi, nayo ni ya kuwaingiza wanadamu kwenye shirki. Kwa hiyo kwenye kitabu cha tauhidi inabidi ujue shirki, ujikinge nayo. Ama faida ya nne, Allah amesema wachawi hawana fungo. Mtu akasema hii aya ni dalili kwamba wachawi wote ushirikina waingii peponi, lakini hapa fungo imekusudiwa intifaan kulliyan, imma hana fungo hata limoja, ni motoni mchawi, ndio huyo kafiri, au yantafi kamal an-nasib fayakunu fisqan, au kwamba hapati fungo lilokamilika, ataanzia motoni kwanza, kisha ataingia peponi, hasa ikiwa ni ule uchawi ambao si wa shiriki. Kisha mwandishi akaleta aya miongoni mwazo akasema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Ndio hiyo fungo, wanajua kama wachawi hawana fungo akhira, hizo fungo mbili. Na aya nyingine, yuminuna biljibti wattaghut. At-taghut maana yake nini? Yuminuna biljibti wattaghut. Aljibt ni nini? Wanaamini aljibt wattaghut. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alifasiri aljibt as-sihr. Allah kwa anatia dosari wa fumu au wachawi kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afwan, alikuwa anawatia dosari Wayahudi, alikuwa anatia dosari Wayahudi. Alam tara ila alladhina utu, mwanzo wa aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Unawaona wale ambao walipewa fungu la kitabu, wana elimu, Wayahudi yani. Wayahudi wanaamini uchawi, ndio amesema Umar, wanaamini uchawi na wanaamini mashaitani. Tena ni watu wa kitabu, kuna ilmu, wanaamini uchawi na mashaitani. Walikuwa wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani, wakati alifika Madina, akampinga Mtume kwa kama hawa ndio watanikubali, kwa sababu wenyewe wako na kitabu kutoka mbinguni na wako na habari kwamba Allah anaweza kumtuma mwanadamu. Zile habari za Quraysh, waqalu ma li hadha rasuli yakulu at-ta'ama wa yamshi fi aswaq, aje atakuwa mtume aenda sokoni anakula chakula. Hizo habari ni za Maka. Maka ndio hawakubali kama mwanadamu anaweza kuongea na Allah, lakini Wayahudi hao wanakubali. Kwa hiyo mtume akategemea kama hawa watanikubali, kwa sababu habari zitawaambia wamerisi kabir an kabir kwa wazazi wao, wanazijua vizuri, wanazijua fika. Unajua urithi unakuwa unaathiri sana. Ukirithi kitu kibaya inakuwa ni ngumu sana kupata kitu kizuri, na ukirithi kitu kizuri, alhamdulillah, inakuwa ni ngumu kwenda kwenye kitu kibaya. Sawa. Lakini alipofika kwa Wayahudi wakamuudhi maudhi zaidi, ya Waarabu wa Maka. Ndio maana akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, walyahudu kanu min akthari nnasi taalluman lissihri wa mumarasatan lahu, Wayahudi walikuwa ni watu wachawi wakubwa sana kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaddauna anna Suleiman alayhi salam allamahum iyyah, wakidai kwamba Suleimani babu yao katika babu zao aliwafundisha uchawi. Wakad i'tadaw, mpaka wakafanya uadui kwa uchawi wao huyo. Fasaharu nabii sallallahu alaihi wasallam, wakamroga hata mtume sallallahu alaihi wasallam, walimroga Wayahudi. Taghut imefasiriwa kama ni sheitani, jibti ikafasiriwa kama ni uchawi, lakini hiyo ni tafsiri ya mfano. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni kama mifano mtume, ni kama tafsiri ya kupiga mifano, wa ila ni pale penye unafasiri kitu kwa kipengele chake ili watu wazidi kukielewa. Mfano, maana ya swaumu ni nini? Ni kujizuia na kula, ni kujizuia na kula. Sio maana ya swaumu tu hiyo, sio kujizuia na kula. Pako vitu vingi unastahili kujizuia kwavyo, ndio saumu. Na kusema kwamba aljibt ni uchawi ni kwa sababu uchawi unaingia katika aljibt. Na kusema kwamba taghut ni mashaitani, kwa sababu mashaitani yanaingia katika taghut, lakini taghut maana yake huwa ma tajawazu bihi alabd haddahu min ma'budin au matbu'in au muta', ni kila kitu ambacho mwanadamu atachupa mipaka kwacho kinakuwa ni taghut. Ukakiabudu kitu na anayeabudiwa ni Allah, hicho kitu kinakuwa ni taghut. Au unayemfuata ukampa heshima unayemfuata, awe ni shehe, awe ni mwalimu, awe ni mzazi, zaidi, yani zaidi au heshima ambazo anastahili Allah, anakuwa na yeye ni taghut. Ukimpenda mtu mapenzi ambayo yamekatazwa kwenye sheria, huyo uliyempenda anakuwa ni taghut na yeye, au mutaa, au mtu unayemtii, ukamtii mtu hadi ukachupa mipaka katika kumtii, anakuwa ni taghut. Kwa hiyo na sheitani anaingia ni taghut katika hii maana, lakini si maana yake tu peke yake. Hata shehe wako anaweza kaingia kwenye taghut, mzazi wako anaweza kaingia kwenye taghut, kiongozi wako anaweza kuwa kwenye taghut. Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen akasema fatafsiru Umar radhiallahu anhu litaghut bishaitan tafsirun bilmithal, ni tafsiri ya mfano, lianna at-taghut a'ammu min ash-shaytan falasnam tu'tabar min at-tawaghit, kwa sababu shaitani, kwa sababu taghut ni kitu kikubwa, kunaingia vitu vingi, sio shaitani tu, hata masanamu yanaweza kuwa ni taghut, kama qala ta'ala, Allah akasema wa abada taghut, wakaabudu au wenye kuabudu taghut, Suratu Al-Maida aya 6. Wal ulamau wal umarau alladhina yudilluna an-nas yu'tabaruna tawaghit, na ulama na viongozi wanaowapoteza watu wanaitwa ni mataghut, liannahum taghaw wazadu wafaalu ma laysa lahum bihi haq. Kwa nini? Wamechupa mipaka, wakazidisha, wakafanya mambo ambayo si haki kwao kuyafanya. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya at-taghut. Ni kama jinsi wana tafsiri walifasiri kauli ya Allah, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Allah aligawa mafungo matatu watu kuingia peponi, watakuwa mafungo matatu. Kuna watu wataingia peponi ni madhalim, kuna watu ni madhalim wataingia peponi, maana yake ni wafanya maasi, lakini Waislamu wafanya maasi wataingia peponi kabla wataingia motoni kwanza, wataingia motoni ndio waingie peponi. Wa minhum muqtasid, na kuna watu wengine walikuwa wanatosheka na vitendo fulani, yani hawajichoshi katika kutafuta pepo. Katika Waislamu wako Waislamu wenye hawajichoshi, wenyewe wanafanya tu mambo ya wajibati, yale mambo ya lazima, mambo ya sunna ni kutembezea. Wataingia peponi wenyewe, lakini watachoka na wenyewe, wataingia peponi wamechoka, hesabu zitakuwa ni nzito. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na pako watu wengine ambao wenyewe wana haraka, kila kadogo wanataka wakajue kadini ya Kiislamu na wakaweka kwenye vitendo, wataingia peponi kwa wepesi, wamejichosha duniani kwa sababu ya pepo yao. Wanafuata madarasa kwa wingi, kila kitu kadogo akisikia anataka kaweka kwenye vitendo, wataingia peponi na hao tena kwa urahisi kabisa, Allah tujalie miongoni mwao. Sasa hii aya ulama walifasiria watu kwa mithali, kwa mifano. Kuna walisema kwamba adhalim ni yule ambaye anasali sala wakati wake umetoka. Muktasid ni yule anasali sala wakati wake wa mwisho. Sabiqun bil khairat ni yule anasali sala wakati wa mwanzo. Na wengine wakasema adhalim ni yule asiyetoa zaka, na muktasid ni yule anatoa zaka hatoi sadaka, na sabiqun bil khairat ni yule ambaye anatoa sadaka na zaka. Unaona kama ni tafsiri ya mifano tu kukuelewesha, lakini ukiingia kwenye undani utakutana aha, mwenye ataingia peponi kwa urahisi ni yule mtu ambaye anafanya wajib na sunna, anaacha haramu kubwa na ndogo. Muktasid ni yule anawajibika tu na kuacha haramu kubwa kubwa, lakini mambo ya sunna na haramu ndogo anafanya. Dhalim ndio yule mwenye anachanga changa, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, changa vyote vibaya na vizuri. Kwa hiyo aljibt tumeijua maana yake, wa taghut tumeijua maana yake. Faida yetu ya sita, at-tawaghit, amesema mwandishi at-tawaghit kuhanu. Baada ya kukujuza tawaghit akafanya fasiri akasema, Jabir amesema kuhanu ni wafumu walikuwa wakishukiwa na mashaitani katika kila kijiji mmoja. Tunataka wajue wafumu ni kina nani katika ilmu na mpaka wawe wafumu wanafanya vipi, kwa sababu leo kuna waalimu wanajiita, kuna wafumu wanajiita waalimu na kuna wafumu wanaitwa mashehe. Sasa ukishajua tu sifa ya mfumo hautangoja tukutajie majina. Majina haihitajiki shehe. Tumepewa akili kwa sababu tuweze kupambanua mambo. Wewe mwenyewe ukienda kwa huyo shehe au mwalimu, ukiona hizi sifa basi mchawi tu. Jabir anasema, sahaba wa Mtume mwema, at-tawaghit kuhanu kana yanzilu alayhim ash-shaytan. Anafasiri anasema, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alkahin huwa alladhi yukhbir amma fi dhamir, mfumo ni yule anakwambia vitu ambavyo vimejificha havijulikani, vitu ambavyo wewe huvijui. Huyo ni mfumo. Unampeleka mtoto wako au ndugu yako kwa mwalimu, anakwambia huyu amerogwa na aliyemroga ni shangazi yako. Umejuaje sasa kama sio mfumo tu? Ah, huyu ni mwalimu bana, ni shekhe, yuko na kabuli, ana kabuli, mfumo mchawi, na anajua ni shangazi. Waqila alladhi yukhbir an almughayabat fi almustaqbal, pia mfumo anakukhabarisha vitu vya baadaye. Hao ni wafumu shekhe, hata akijiita kwa jina la ushehe. Na hawa jamaa tutawazungumzia kwa uzuri sana Tutafika kwenye mlango haswa kuhusu wafumu. Leo tuko kwenye mlango kuhusu uchawi. Tunapita tu kwa sababu na wenyewe wanaingia katika uchawi, lakini kuna siku tutawaikalia Sheikh. Kuna mlango wote uona tutaushwaga tu inshallah. Wakana haula alquhan tanzilu alayhim ash-shayatin bima staraqu min as-sami min as-samaa wa kana kullu hayyin min ahya'i al-arab lahu kahinun yastakhdimu ash-shayatin. Hawa jamaa wafumu walikuwa wanashukiwa na mashaitani, wanawahabarisha walivyoiba mbinguni. Mashaitani Allah aliwapa uwezo wa kwenda kuiba mbinguni baadhi ya siri kwa maksudi. Allah anafanya kwa maksudi ili iwe ni fitna. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama hiya fitna. Uchawi ni fitna, ufumu ni fitna. Allah alifanya kwa maksudi ili fitna iwepo duniani. Fitna, mtu akuroge, umwekee bifu, muhame, mchukie, fitna kwako na kwake. Uende kwa mfumo akutolee urozi, akurogolewe, fitna. Na hili jambo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Warabuni lilikuwa lipiga fora. Tasawar, ilikuwa hali Warabuni, kila mji yuko mfumo anaheshimika, anatumia mashaitani. Wakanu yatahakamuna ilayhim fil jahiliya, ikawa wao ndio mahakimu. Familia mkiwa na tatizo mnawafuata wao ndio wanakutatulieni tatizo, yaani kama mashehe vile walikuwa ichukua nafasi ya ushehe, kama jinsi mashehe wanaheshimika. Ukiwa na tatizo lako wewe na familia yako unamtafuta shehe fulani akukatie kesi, na wenyewe ilikuwa ni wao. Kwa hiyo hao ni wafumu na habari zao kwa kifupi ndizo hizo tulizozisema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika anazungumzia hadithi ya ijtanibu saba almubiqat, jikingeni na vitu visaba vitakavyoilikisha. Insha Allah darasa lingine tutamalizia na hii point, lakini kwa leo tuishie hapo, tuache mlango maswali, maana milango hii inaingia ya tauhid ni milango nyeti sana, hakisha mpaka leo inaendelea, ipo. Kwa hiyo kama ulikosaga milango ya mwanzo mwanzo usikose hii. Kama alkalamu wa rabbuna mahmudu walahu alfadlu wa lahu aljudu.
Naam, shukrani kaka, jazakallahu khair. Nadhani tumetembea uzuri, mada imefahamika. Kwa hiyo tukaribishe maswali ya Allah, karibishe maswali sababu mada hii bado kina kirefu, si mchezo. Basi inshallah, kama kuna yeyote ambaye ana swali kutokana na mada hii adhimu ambayo ameiwasilisha shekhe wetu, kwa hiyo tuyalete hapa mezani ili aweze kupatiwa tiba. Naam Sheikh, kabla sijawaruhusu, labda kuna jambo fulani hapo ambalo umezungumzia kwamba Jalla waala amesema anasema Mwenyezi Mungu ameuleta uchawi ili mtu apate kufanyiwa kitu kinachoitwa labda au kutufitinisha, kana kwamba ni miongoni mwa yale ambayo tunazungumzia ni fitna. Tunataka tujue kuna swala ambalo linaleta mara kwa mara utata, hilo lilosema kwamba anaijuaje mtu kwamba fulani ameniroga hapo mahala hapo, na inathibitije kisheria kwamba kutokana na hili na hili huyu atakuwa kweli amefanyiwa sihiri na fulani.
Inshallah, alafu tuangalie pia ndugu zetu kama watakuwa na maswali mengine
Anajuaje mtu kama fulani amemroga?
kisheria, bila ya kwenda kwa kina nani ya hizi waganga wa kienyeji.
Naam. Kawaida haihitajiki kumjua nani ameniroga, haihitajiki kumjua nani ameniroga, kwa sababu ukimjua itakuwa vipi sasa? Atakusaidia nini? Inakuwa ni ile fitna. Ndio maana hatujui njia sahihi sisi ya kumjua mtu aliyekuroga, bali ni dhana. Unaweza kuwa kuna fulani ni mrozi katika familia yenu, mmegombana naye ukarogwa, basi ukadhania ni yeye, au uligombana na mtu akamwambia nitakuroga, na kweli ukadhurika baadaye, nimekuroga. Au Yesu sio amekuzuru, alifanya sababu ya wewe kuzurika, Allah akataka udhurike ukadhurika. Au tuhuma, walimtuhumu mtu na fulani walikuroga. Hiyo ndio hali ambayo watu wanakuwa wanajua waliwaroga. Sasa wanakuta hali ni hali ya dhana, dhana tu. Na kuna hali nyingine ya ushirikina, unaenda kwa mfumo anakwambia, na hii pia inakuwa ni uongo tena, anza kapatia, lakini ni muongo, mfumo na mchawi. Hizi zote ni fitna, malumbano yawepo, mtofautiane kauli, muonane vibaya, umchukie mtu, hii yote ni fitna, hii yote ni fitna. Kwa hiyo ni mtu kujishika kama jinsi tu Allah alivyotuomba, fitna ikiwepo tujishike. Kwenye Qur'ani Allah akasema, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, tukajalia nyinyi kuishi pamoja ni fitna, lakini msubiriane. Msubiriane. Kwa hiyo ndio maana nikasema na hii point tutaizungumza kwa uzuri kwenye mlango wa wafumu, kwamba katika dalili za wafumu ni pale penye mtu atakwambia wewe umerogwa na fulani, fulani ndio amekuroga. Mara nyingi ni dalili ya ufumu, hasa ikiwa ni mganga. Labda iwe ni mtu anakuja kuibia siri bana, unajua fulani ndio alikuroga, amejua aje, ameniambia hapo, sawa, hata mkusudie huyo, au inasemekana pako ushahidi hapo, sawa, au kuna watu walimuona, au fulani ameenda kwa mrozi akaenda kuroge. Yaani maanake uko na ushahidi wa kwa muhusika pia. Hiyo ni njia nyingine ya kujua kama umerogwa. Tena ni njia ambayo iko na pasenti nyingi na dhana kubwa. Mtu mwenyewe anaenda kukuroga akamuibia siri mwenzake, mwenzake akakufikishia habari. Sawa. Pia hizi njia zote za kufikishiwa habari ni fitna. Wewe utajishikaje? Sasa utasikia kama alikuroga fulani, utamshikaje? Utamuona, utampenda, utamchukia, utamtia bifu, utamfanyia nini, utagombana naye, utaenda na wewe kumrogesha, utafanyaje? Lakini njia ile ya mfumo anakwambia ni shangazi ndio alikuroga. Mara nyingi washangazi wana matatizo kweli, washangazi wana matatizo, wanakimbiliwaga wao. Mfungo wa kusema shangazi ndio ameroga, hilo ni neno kwao kwenye ulimi lepesi, kana kwamba kunywa maji ya baridi kwenye kiu kikali. Wallahu a'lam. Allah yajaza.
Naam, Shukran Shekhe,
Afwan.
labda tumpe nafasi dada yetu. Kuna ndugu yetu hapa samahani, si au mwanamke, lakini naona jina limetokea hapa, Munir. Piga sauti yako, karibu muulize shekhe huko nafasi. Ndugu yetu Munir, muulize shekhe, anakusikiliza, fungulia sauti yako.
Salamu alaikum.
Wa alayki salam wa rahmatullah.
She, mimi nilikuwa nataka kukuuliza. Mimi kwanza ni mtu wa kwanza siwagi naamini hivyo vya mauchawi vya maurozi wananiita rofa. Sasa hapa niko nasikia kumbe viko niwe na vikubali. Eh?
Uchawi upo, uchawi upo kabisa. Lazima ukubali uchawi kama upo, lakini usiuamini, usiuamini, lakini kukubali kama upo, upo kabisa, na Allah ametusimulia habari zake kwenye Qur'an, uchawi upo.
Eh. Mm.
Watu ni wakubali uchawi, ni watu
Na huyu mtu anaweza kaniroga na binanikamata.
akitaka Allah za kuroga vikakukamata, ni wewe tu kujitahidi kutahassan, kuwa na ngao ambazo sheria imeelekeza ili mtu akikuroga visikukamati, kuamka na adhkar. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayesali sala alfajiri kwenye jamaa atakuwa kwenye ulinzi wa Allah.
Mm.
Akasema tena pia, ukisema la ilaha illa Allah mara 100 kwa siku itakuwa ni hirzan, itakuwa ni herizi yako hiyo umejiwekea dhidi ya sheitani.
Mm.
Na adhkari za asubuhi, adhkari za baada ya swala, adhkari za jioni, ulale na udhu, ulale na adhkar, na pia kufanya mambo ya ibada, kuwa mwana ibada na kuwa mbali na maasi. Haya yote, na ili ndio kubwa zaidi kabla ya mtu kwenda kusomewa ruqya,
Mm.
kujihimiza sana na ibada za wajibu na za sunna na kuacha maasi makubwa na madogo. Hili linamkinga sana mtu shaitani asimkamate, hata wakikutumia uchawi hautakufikia. Qala Allah, Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim, nikwambieni mtu ambaye mashaitani wanamuingilia, mashaitani wanamfuata ni mtu ambaye ni muovu, yani mfanya maasi, mashaitani yanamfuata. Na Allah akasema, wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun.
Mm.
Ukisoma Qur'an mwambie, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah ni kinga na shaitani aliyefukuzwa kwenye rehema zako. Innahu laysa lahu sultanun, hana uwezo shaitani kwa wale ambao wanamwamini Allah.
Mm. Mm.
Kumwamini Allah imani, yani kufanya mambo ya wajibati na sunan na kuacha maasi ndio imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kumtegemea Allah hata kuzuru. Naam.
Okay, shukrani.
Naam, afwan. Ndiyo shekhe, tamani kidogo katika hiyo sura uliyotoa hiyo aya, kama sijasahau ni 126 katika sura Shuara, kama sijasahau. Nilikuwa naomba kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nawaona nje wao kwamba wao ni wacha Mungu na wao wanapatwa na mshtuko pindi wanapokuwa wamevamiwa na mashaitani. Labda amkuta mtu ni mcha Mungu anasali sana, lakini bado ni wakati mashaitani wanamsumbua kumdondosha chini. Sana hiyo aya inasema kwamba mashaitani wanawatembea wale wenye watu wale wanaofanya maovu, na maana kwamba na wale wanakuwa si wacha Mungu, labda ule ni unje wao tu, ndani wao labda ni waovu au ni mitihani Allah anawapa. Tena hili swali subhanallah lilikuja takribani miezi kadha iliyopita, ni 6 8 mwaka, lakini nilipofika hapo ndo nakumbuka kuna mtu ambaye niliuliza kitambo sana nikasahau kukuuliza. Naam, kwa hapo.
Naam, naam. Mimi nimekuwa shaka juzi juzi tu nimejibu hilo swali kwa vipengele vyake viwili vyote, lakini leo nimejibu kipengele kimoja.
kwa kufupiza, kwa kudhania kwamba wengi walifuata ile darasa, lakini maadamu umeuliza ni vizuri. Mara nyingi alghalib, mashaitani wakimuingia mtu ni uovu. Mtu ambaye akiwa ni mtu wa Allah, mtu ambaye akiwa ni mtu wa ibada, mashaitani hayamuingiaji shekhe, kwa kumdhuru madhara ya kuonekana, hata kwa kumdhuru kiroho, kwa sababu shaitani anapokuingia ni moja katika mawili, ima akudhuru kwenye mwili, huwe unakamatwa na mashaitani, una sara, au akufanye mwenda wazimu, au akufanye akili pungufu, au shaitani akuingia kwenye nafsi akupoteze wewe mtu mwenye kufanya maasi. Allah anakataa hizi hali zote kwa wacha Mungu. Hiyo aya Sura Shuara ni dalili ya shaitani kutomdhuru mcha Mungu kwenye mwili wake. Ama katika Suratul Araf ipo nyingine inaonyesha shaitani hawezi akamdhuru shaitani mwanadamu hivi hivi kumpoteza. Inna alladhina ittaqaw idha massahum ta'ifatun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wenye kumcha Allah shaitani akiwagusa wanakumbukaga haraka, wanajirejea. Na Allah tabaraka wataala pia akasema kwenye Suratu Ali Imran kwamba mashaitani wako na tabia ya kuwaogopesha watu zao. Shetani ana tabia ya kuogopesha wanaowatii, wanaofanya maasi. Fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin, nyinyi sasa msiogope mashaitani, niogopeni mimi Allah ikiwa mko waaminifu. Inna shaitana yukhawifu awliyaah, shaitani wanakuwa na tabia kuwaogopesha wenye kuwasikia, wenye kumtii shaitani, wenye maasi, marafiki wa shaitani. Lakini ukiwa mwaminifu, wala usiogope shaitani, hata mchawi usimwogope, usimwogope, muogope Allah. Ndio mara nyingi watu wengi wako na mashaitani kwa sababu ya maovu, ndio shaitani ameingia. Lakini ukiwa umcha Mungu, shaitani akakuingia, inawezekana, lakini mara kidogo, kwa mtihani wa Allah inawezekana. Sio kila mtu mwenye na mashaitani yanamdhuru kiuwinje, kimwili, kiafya, licha kwanza ya kiimani, ya kiroho, kiafya. Tunaona mtu amezorota afya yake na akili yake. Ni wadogo sana ambao ni wacha Mungu, shaitani alipata uwezo zidi yao, ni wadogo. Inakuwa pia ni mtihani wa Allah, na Allah alihakikisha hilo kwenye Qur'an kwenye sura 7 akasema, wa makana lahu alayhim min sultan. Tusikie, wa makana lahu alayhim min sultan, shaitani hawezi kuwa na uwezo kwa waaminifu. Wa makana lahu alayhim min sultan illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shak, isipokuwa ahyana, sometimes mtu ambaye tukiona imani yake kweli imejidhatiti, yuko na yakini na kifua kipana, tunaweza tukampa shaitani uwezo zaidi yake kumpima ile imani fitna, atapambana na imani yake au atarejea aende kwa wafumu na wachawi wamrogorore. Tunasikia? Ndio maana yule mwanamke, hadithi kabisa sahihi, alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi niko na mashaitani, usra ya Rasulullah, yani nifamiaga naanguka chini, udu Allah li, niombee ruqya, niombee dua. Mtume akamwambia moja katika mawili, nikuombee dua yaondoke kabisa, yaondoke, au ni sikuombee dua, usubirie pepo yako, chagua moja. Yani maana yake sasa kama ukiniombea kitoka sitaingia peponi, ndio mtu anaweza kufahamu hivyo. Utaingia peponi kwa kuchoka, lakini ukitaka pia Ni kuache hivyo hivyo na mashaitani yako yakuvamie, yakusumbue, utaingia peponi mapema sana. Na hiyo tukuwa Islam ni dalili kwamba kadiri ya mtu anavyosumbuka duniani mwaminifu ndivyo kadiri atakapopata pepo kwa urahisi, na kadiri ya mtu gisi iko na raha duniani ni mwaminifu ndivyo gisi atapata pepo amechoka. Jichoshe Sheikh, kwa sababu kutafuta akhira, jichoshe. Tutoa aya katika darsa. Kwa hiyo yule mwanamke akachagua la pili, nakubali yanibakie niingie peponi. Unaona gisi watu waliokuwa wakati wa Mtume swalla sallam walivyokuwa wamezingatia pepo, kinyume na sisi wa leo. Watu wa leo sisi, mtu mmoja anamwambia unaona aje Allah kuchagulishe uwe tajiri duniani usiingie peponi, au uingie peponi usiwe tajiri. Akanambia yote mawili, akasema aniwe tajiri na niingie peponi, kana kwamba anakataa kuchagulishwa kwa Allah, kana kwamba Allah akimchagulisha atamkatalia Allah, sikubali unipe mtihani. Hiyo ni kwa sababu gani? Tuko wakati, yani ni wakati huyu wakati wa mtume uko mbali na sisi, mambo ya akhera tunakuwa tunashikilia tu kama ni story, ni filamu, tunaona vitu havitakuwa sasa hivi, mpaka mtu anathubutu kupima. Yani huyu mtu kana kwamba anaona dunia na akhera ni kitu kimoja. Lakini mwanamke hakusita na yeye kwenye mateso ya mashaitani, hakusita, akamwambia mtume anachagua pepo ibaki na mashaitani yangu. Lakini akamwambia mtume swalla salam, sema tu tatizo linabaki, akinivamia huwa naanguka chini, nguo zinatoka, watu wananiona na fulama, niombee dua basi hilo lisinatokea. Mtume akamwambia dua lisinatokea. Huyu mwanamke alikuwa mcha Mungu wakati wa maswahaba, ni sahabia aljalila, kaguswa na mashaitani, yalikuwa yanamvamia anamwangusha chini. Acha habari za kizungu kama mashaitani hamna, majini hamna, wanaingia zao kwenye mapori, kwenye mapori usiku mwingi, hawana uoga na mashaitani hawakamati. Basi hilo likawapelekea kukubali kwamba hakuna mashaitani, hakuna uchawi, hamna lolote. Wazungu wanaingia zao kwenye mapori mausiku mengi, tena udhani kazi kike kanaingia kwenye mapori, hakana uoga. Mimi nimemchokoza tu kijana mmoja ambaye ni kijana mbichi wa Kiafrika, tuingie porini usiku. Sasa hizi tukutana mashaitani huko, tunasikia Mwafrika anaogopa mashaitani, lakini mzungu akasha kwa kazi na mzee ndo anastahili kuogopa. Tena mwanamke anaingia, kwa sababu wanaamini, walifundishwa na lojiki kwamba mashaitani hamna, ni mambo tu ya njaa na stress. Ukiona mtu yuko na shaitani ni stress, ni njaa. Na huku Ulaya kweli ukimpeleka mtu eti akamatwa na shaitani anakuambia ni anaumwa si kisi, sio anaumwa ugonjwa, sijui ugonjwa gani, anaumwa tu. Anaumwa. Hakuna eti mashaitani. Lakini mashaitani wapo na majini yapo na wachawi wapo. Na kuna watu wanaweza kashikwa na mashaitani na majini ni wacha Mungu kwa kuwapa mtihani wa Allah aone subira yao, wataenda kwa wafumu au watasubiria waingie peponi. Hata mtoto wako kuna wakati inakuwa ni hivyo. Mpaka mtu mmoja ananiambia, wallahi Sheikh, mimi nitatubia. Niko na mtoto yani ana mashaitani wabaya. Mtoto mdogo, mwanamke mdogo tu, yuko na miaka midogo kama miaka 9 10, lakini tukisubutu kumwacha ndani peke yake anaweza akatoa mfuko wa mkaa akaupeleka. Tokea mfuko wa mkaa hamna, mtoto wa miaka 9 10 kapeleka mfuko wa mkaa. Tunauliza watu wa uani, wanatuambia hatukumuona, hatukuona kisa atoa mfuko wa mkaa. Lakini yeye anahakikisha mtoto kama mimi naupeleka, iko na mashaitani. Wallahi mtu ameniambia waziwazi. Akasema sasa shehe, subira yangu imeniishia, nataka niende kwa mfumo. Maana washehe washamsomea, lakini wapi sioni kitu. Shehe, mtanisamehe. Tutakusamehe sisi. Tunaona Mungu wako. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa ni mtihani. Tena jamani, mtu mwema, mtu mcha Mungu mashallah. Allahu a'lam. Allah ndio.
Naam, shukran Shekhe, tunamkaribisha kaka yetu hapa Amani Baba, na kuna message pia zipo hapa tutaisoma. Karibu kaka yetu Amani Baba, karibu, anakusikiliza Shekhe.
Naam.
Maswali matatu Shabani, tumalize maswali matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shehe, nataka nikuulize swali. Mtu ameenda hospitali ambaye anaumwa, ameenda hospitali kucheki afya yake, lakini hospitali wakawa hawakupata maradhi hata moja ambayo linamsibu. Je, akihisi kuwa kama anaweza kuwa amesibiwa na uchawi, atakuwa amefanya makosa kuweka hiyo dhana, na akitaka kujitibia bora zaidi ajitibie kwa ruqya, au anaweza hata akatafuta dawa za kienyeji za mitishamba aweze kujitibia. Ya wapi itakuwa ni bora zaidi katika tiba yake?
Naam, uchawi upo na mtu anaweza karogwa kweli, lakini mara nyingi mtu usiwe unashikilia kama mrogo, bali nenda hospitalini, ukikosa matibabu wakiambia huna ugonjwa wowote, ni wewe kwanza, kitu cha kwanza ukimbilia kusuluhisha hali yako pamoja na Mola. Istaliqu ma Allah, suluhisha hali yako pamoja na Mola. Tazama ni ibada gani nyeti zilizowajibika, zilizowajibishwa au ambazo zimependekezwa zikakaziwa, zenye unazifanyia upungufu uziboreshe. Tazama ni wapi ambapo unateleza teleza katika maasi, waboreshe kwanza hapo. Kisha baada ya hapo ndio tafute ruqya. Tafuta ruqya, somewa ruqya, jisomee ruqya. Ukitumia na madawa ya kienyeji yenye hana miko na yenyewe ni sahihi, salama, nakubalika, haina neno. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kuna message kama kadha hapa zimeingia, nasema kwamba kuna nafasi umesema kama wanapeana dawa au wanapana dawa wanakuwa walifanya ufisadi, yaani wale wanaopeana dawa, wanaotoa dawa wanakuwa wamefanya ufisadi. Sasa hiyo dawa anakuwa ameitoa kwa mfumo alivyoandika na mwenyewe alikuwa ameitoa kwa mfumo, kwenda kwa mfumo anakuwa amefanya shirki. Ndio swali lake ndio.
Naam, inshallah tutaizungumzia hiyo pointi kwa uzuri sana kwenye darsa la ufumu. Mwenye swali lake asikose katika hilo darasa, ataelewa sana hilo. Lakini leo nimfupizie jawabu, nimwambie kwamba sio kila mwenye kwenda kwa mfumo anakuwa amefanya shiriki kubwa na mtoka katika Uislamu. Tushazungumza masala, kuna wakati mtu anaenda kwa mfumo anapata thawabu, hasa ikiwa anaenda kumfanyia debate na kumfichua uongo wake. Kuna wakati mtu anaenda kwa mfumo anakuwa ameingia kwenye shiriki kidogo, ikiwa ameenda akakataa au akakataa yale aliyomwambia mfumo, au akaenda kwa kuitakidi kama huu mfumo hadhuru wala hanufaishi hivyo. Na kuna wakati mtu anaenda kwa mfumo anakuwa mushrik, shirkun akbar, shirki kubwa tu katika Uislamu. Na ndio maana ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata kahinan fasaddaqahu bima qala, atakamwendea mfumo akakubali aliyosema, huyo basi habari zake ni aje? Habari zake faqad kafara bima unzila amekufuru, fasaddaqahu, akimsadikisha. Na hadithi nyingine, man ata kahinan faqad man ata kahinan lam tuqbal lahu salatu 40, atakayemwendea mfumo yani hakusema kumsadikisha, hakusema, atakayemwendea tu mfumo sala yake itakubaliwa siku 40. Kwa hiyo huyo hajakufuru, wako tofauti. Kwa hiyo pia tena pako wafumu ambao hawatumii mashaitani kama jinsi pako washaitani wanatumia mashaitani, pako wafumu ambao wanatumia madawa tu, lakini madawa ya uchawi yenye yako na miko pia. Hao tumesema kama si makafiri, na ule mwenye kuwaendea anakuwa si kafiri, lakini anakuwa alifanya maasi na uovu. Hii milango itakuja kwenye huko mbele, tutafikia hata mlango kuhusu kujitibu kwa kwenda kwa mfumo na kwenda kwa mchawi ya kutibu kurogororo. Tutazungumzia hapo sana inshallah, yenyewe milango ya mbele inshallah. Wallahu a'lam.
Naam shekhe. Na hapa tunaona ameongeza huyu ndugu yetu ambaye ameandika swali hilo, inasema kwamba je, Qur'ani inaponya magonjwa? Anasema kwa mganga, yani ya magonjwa yani anakusudia ya hospitali kwa namna nilivyomuelewa, kama malaria na mengineyo.
Naam, Qur'an sio tu tiba ya mashaitani na uchawi. Qur'an ni tiba ya magonjwa yote Sheikh, yote. Unajisomea ukiwa leo unasoma Qur'an, ukiwa kimu unajisomea, unasomewa, fanya ruqya. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin. Tumeshusha katika Qur'ani tiba na huruma kwa waaminifu, ni tiba kila kitu. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la ruqya illa min huma au ayn, hakuna ruqya nyeti kama ruqya ya kungatwa na nyoka na nge. Huma ni kungatwa. Kungatwa sio mashaitani, ni ugonjwa wa nafsi, ni ugonjwa wa mwili. Mtume akasema ruqya inatibu. Hiyo ni hadithi sahihi, aliandika Imamu Ahmad bin Wahhab kwenye kitabu chake cha Tauhid mwanzoni mwa milango ile ya mwanzo ukiifuata. Kwa hiyo Qur'ani sio tiba tu ya mashaitani kama tunavyozaniaga watu, bali Mtume sasa ukiumwa ugonjwa alikuwa anakuambia kitu cha kwanza ukimbilie dua. Allahumma rabban nas ishfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas mudhhibil bas, Allah mola wa watu umekuondoa ugonjwa. Huo ni ugonjwa malaria, ugonjwa wowote. Kwa Qur'ani sio ugonjwa tu wa mashaitani. Na ndio maana mtu akiumwa kabla ya kukimbilia hospitalini aanze kwanza kumkimbilia Mola Allah, kujisomea ruqya na kusomewa ruqya au kujiombea dua. Mtu naumwa, umeshaenda hospitali ndio tunakimbiliaga sisi, maana yake tuko mbali na habari za akhera. Kimbilia, ushaomba dua, acha nikuombee dua. Ibrahim anasema sifa ya Ibrahim nabii alayhi salatu wasalam, wa idha maridtu fa huwa yashfini, mwenye kuniponya ni Allah nikiumwa. Anamkimbilia Allah, ndo mwenye kuponya uhakika. Dawa hospitalini ni sababu, wallahu a'lam. Shabani, swali la mwisho al-asri sitoki kwetu.
Naam, shukrani Sheikh. Na maswali yameisha, isipokuwa tu anasema hapa dada yetu kutoka Uingereza na Shane sema kwamba shukran sana mawaidha yako ya leo, alhamdulillah tumefaidika, amestafidi sana kutokana na dawa ya leo.
Alhamdulillah.
Alafu pia labda mama yetu Mgogo utakapokuja inshallah wiki ijayo, hiyo hadithi ilete, kwa sababu kuna wakati tena na shekhe aliisoma hapa, shekhe fulani ambaye tulikuwa naye ilikuwa kutoka katika Libya kama sijisahau, alikuwa anazungumzia kuhusu hizo habari za utakapomwendea mganga wa kienyeji siku 40 huna swala. Sasa kidogo hiyo hadithi ilimchanganya sana kwa sababu alikuwa hajaisikia. Aliizungumzia siku ile akampa dalili, lakini inshallah tunaomba tena kama utaifafanua zaidi ya namna alivyokuwa aliifafanua ile, au kwa mapana na marefu inshallah tunaomba hilo.
Hiyo hadithi iko na siku yake, iko na siku yake.
Basi inshallah utanishtua mapema, nimshtue mama yetu Mgogo kidogo, hilo lilimchukulia muda sana.
Naam,
Naona leo hayupo, lakini taarifa itamfikia inshallah.
inshallah.
Basi shekhe, naona tumemaliza, hakuna maswali tena hapa, maswali yameisha inshallah, tukuache labda.
Naam, naona Munir anapandisha da.
Naam. Basi inshallah kama kuna neno la mwisho ili tukamilishe kipindi inshallah. Neno la mwisho kwako ili tukamilishe kipindi chetu.
Awali alipandisha kwa kosa
Kasha ushajibu swali lake.
ada chichina sawa.
Ushajibu swali lake.
Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik ma ta'ulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Shukrani, inshallah, jazakallah khaira kwa hifadhi kwa namna ambavyo anavyoendelea kulingania umma na vile Sheikh Ibn Hamid Yusuf na mashekhe wote ulimwenguni, na vile vile tunashukuru ndugu zetu ambao wamejitolea mwanzo mwisho wa kusikiliza, na vile vile tuwashukuru ndugu zetu ambao hufanya kazi za kuzagaza jumbe za maandishi sehemu tofauti ulimwenguni. Kwa hiyo inshallah tutaendelea tena wiki ijayo, Sheikh Abdul Hamid Bashiatillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.